Mwaga maji.
Mande tumekubaliana hii.
Na msajili msaidizi
Mande hii.
Sajili hatukumwambia bwana hali itakapokuwa
nimemuona, hatukumwambia, lakini nimemuona msajili msaidizi yuko vizuri,
yuko vizuri.
Uko imara?
hakutetereka.
Basi.
Hajatetereka.
Wakati nalitikisa Mwananchi hapa, yeye ametulia.
Ametulia.
Ushakutana na heka nyingi za vyama.
Za vyama
Wewe eka eka za Mboya na Zimudu, wewe utamchezo ni?
Uzoefu.
Wewe utamtisha mtu na mtu wewe.
Sasa
Uzoefu.
Sasa Mwananchi la leo linaandika sakata aliyepotea tangu Septemba 2023, ndugu washusha mzigo kwa polisi.
Na bwana. Aha.
Wadai alichukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Muliro afunguka, asema wanamtafuta kwa tuhuma za utekaji. Sasa iko nukuu hapa inayosema ya Muliro, bado wanatafutwa na si kweli kwamba walikamatwa Mwanza na kuletwa Dar es Salaam na kuzungushwa kwenye vituo vinavyotajwa na taarifa iliyotolewa sio ya kweli. Muliro.
Kwa hiyo ndugu aliomba rushwa na nani?
Na hivi unajua Zembwela, unafahamu kwenye mahusiano ambayo yana mgogoro. Ukikaa na mwanamume anasema hili, ukikaa na mwanamke
Anasema hili,
Nasema hili.
ukikaa na mwanamume
anasema hili,
Nasema hili.
ukikaa na mwanamke,
anasema hili,
Nasema hili.
ukikaa na mwanamume,
anasema hili,
Nasema hili.
ukikaa na hili,
anasema hili,
Nasema hili.
ukikaa na hili,
anasema hili,
Hili.
ukikaa na hili.
anasema hili.
Shughuli.
Sasa
Umeelewa mantiki hiyo?
Basi.
sasa
Umeelewa hapo? Lakini huyu anasema hili, huyu akitoka anasema hili.
Huyu anasema ili uwawini sasa wakutanishe kwenye kile kikao kile baraza lile.
Sasa unafanyaje? Ndio nimemaliza.
Huyu watu wanamsikiliza, na wewe unasemaje na wewe? Sasa jamani, tumwasikilizeni vizuri sana.
Ndio.
Wewe bwana tuonyeshe huyu bwana yuko wapi.
Yuko wapi?
Mbona? Mwisho kabisa.
Sasa wakati haya yote yanazungumzwa, kule Tanga, polisi Tanga wamemdaka Kombo Twaha.
Naam.
Nani huyo tena?
Ndio nani?
Na Kombo Twaha naye alipo muda mrefu watu walikuwa wanauliza yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, karibu siku nyingi. Polisi jana wakasema tunamshikilia mtu anaitwa Kombo Twaha, mkazi wa Komsala wilayani Handeni, kwa tuhuma za makosa ya matumizi mabaya ya kimtandao au mtandao ya jamii.
Bwana Kombo bwana. Kombo hii yake hii. Huyu kwetu yake ipi huyu?
Huyu anaitwa nani?
Huyu.
Huyu
Kwenye Mwananchi.
huku
Ambaye ndugu ndo amesema
sasa ndugu wao hawaelewi.
Ndugu hawaelewi. Wameomba rushwa ambayo hajamtaja aliomba rushwa, ila Muliro amesema kwamba bado anamtafuta
Sasa huyu ni Adinani Hussein Mbezi.
hadi nani? Wa Mbezi.
Adinani Hussein Mbezi.
Jina hilo.
Jina hilo bwana.
Mbezi ni jina.
Sasa huyu ni tofauti na yule kada wa Chadema anayedaiwa kutoroka ashikiliwa polisi siku 29 tangu kada wa Chadema Kombo Mbwana huyu atoweke. Jeshi la polisi kule Tanga limesema linamshikilia kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mtandao. Sasa usiniulize siku 29 hizi alikuwa wapi wakati watu wanahaha kumtafuta.
Mimi siwezi kukuuliza. Sio swali la misime hilo.
Hata mimi.
Manake ukimpata Misime utamweza kumuuliza bwana Misime huu siku 29 watu wanapiga kelele.
Unakuulizaje wewe?
Na kwa nini kada? Ni kada kwa maana.
Ni kada kwa maana ni mwanachama, kada wa siku. Sasa huyu bwana siku 29 alikuwa anasakwa hajulikani,
Sababu Kamanda Misime ndio atuambie.
atueleze.
Kwa sababu unajua kwenye TV ile remote ile ina eneo wameandika mute. Zamani sisi wakati tunacheza gololi tulikuwa tunasungus.
Ndio.
Yani kama vile unataka kucheza unasungus.
Akili huendi kwenye koti.
Yani kama unataka kuipiga, hii
Ndio
Hapo kama unasungus hivi
kama unakosea.
wewe kama haijae.
aendelee. Au kwenye soka tunasema kama unapiga unafinya.
Kumbe naifinya.
Sasa hizi siku
29 alikuwa wapi?
Sasa tumeshakubaliana.
Wapi?
Sime.
Utamuuliza Misime.
Au
Hapo ndio umetenda.
Bora tuweke vizuri wenzio.
sasa utaanza kuuliza sisi.
Bora tuuliza sisi ujue.
Je, bwana Misime, kuna sheria yoyote inayosema mnaweza mkakaa na mtu siku zote hizi alafu watu wanahaha alafu hamsemi siku zote?
Mkasungus au mkamute au mkafi?
Sasa siku ya mwisho ndio mnatoka mnasema bwana Tunaye huyu.
Au mlikome? Au hakuwepo huko?
Au hamkuwa naye siku zote hizo?
Maana siku ngapi?
29.
Hakuna alikuwa kwa hawara.
Kwa wapi? Kwa Hawala. Kwa Aisha si Asha. Nchi ngumu hii. Sema
Wale.
Tunaye.
magharibi ya roho.
Tunaye.
Watu sasa tunaye. Yaani watu wamezunguka huko, wamezunguka.
Bwana. Yaani unajua kuna ile mnarudi sasa mikono nyuma.
Oi.
Dhofli yani. Hapo mnamsikia mmoja hivi.
Akwambia
Huyu huku. Bwana.
Wewe
Wote mnarudi na nguvu ujue.
unataka mpige vibao?
Ndio utakumbuka kwa bwana.
Bwana, kumbe uko hapa. Sisi tumehangaika, lakini mbona mwanzo tulihangaika, tulipita kote huko.
Mbona umekaa kimya bwana? Mimi nilikuwa najipanga.
Wazee wetu hiyo. Wazee wetu hiyo.
Zetu wanakukaza makofi.
Unasikia
Unakaza makofi ya kutosha.
Cha kelbu kwanza, kuna kile cha kelbu kwanza.
Kuchangamsha.
Kumbe unatusumbua muda.
Unaweza ukapewa hata banzi lile.
Bwana.
Ukae vizuri kwanza.
Ukae sawa.
Kumbe ulikuwa hapa. Sisi tunahangaika.
Zote.
Alafu ndo uanze kujieleza, wewe unajua mimi kwanza nilikuwa na nani?
Oh, mimi niko Tanzania.
Ulikuwa unatania nini? Utani gani wewe?
Tukaacha mchezo kujificha.
Unakula kingine.
Kingine.
Eti sisi tukaacha mchezo kujificha.
Unajifichiaje sasa? Oh, hichi kilikuwa kidalipo.
Bana wewe vipi bwana, kidalipo bwana.
Sasa tumerudi hapa tunaanza kuanza Tanga.
Hey, tusome hitima.
Tufanyeje? Siku 29.
Siku 29 unajua sio mchezo bwana.
Mwezi huo.
Siku 29 ni mwezi
Mwezi huo.
Wewe.
huo. Kwa Februari, unajua kwa Februari ambayo inaishiaga 28 wakati mwingine. Au inaendaga 29 Februari wakati mwingine.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Februari haipo.
Hey, ni Feb.
Haipo.
Feb tena. Watu tena jamani tunaanza kupanga mchele utakuwa
Hapo
Hiyo kihindi hindi hiyo wanakuambia lam lam seti.
kiasi gani? Lamlam seti.
hiyo.
Kihindi hiyo.
Lamlam seti.
Seti.
Yani jioni.
Hiyo. Wanasema tunaye.
Tunaye.
Haya,
Jamani.
Wewe lazima uchezee mbata wewe.
kosa lilopo ni nini? La kimtandao tandao.
Muda wote.
Bwana kwanza jamani, huyu bwana mzee wa 29
29.
Ndio.
ni jioni.
Ndio.
Na yule aliokotwa mbugani vipi? Kuna taarifa zote zangu mnazo?
Wewe bana wewe.
Au ndo nani?
Mpaka sasa nakwambia
Abu Nuwas.
Mpaka sasa hivi kimya.
Abu Nuwas.
kimya.
Taarifa za mwisho katoka hospitali.
Bwana wewe mimi nilikwambiaje kuhusiana na ile rekodi ile ya yule bwana?
Yuko vizuri na amemshukuru Mungu kweli, na ameshukuru kwa watu wote waliomsaidia.
Hiyo nilisikia hiyo. Hiyo nilisikia.
Kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe amemshukuru sana, lakini amewasaidia wadau wengine wa harakati mbalimbali wakiwemo wadau wa mtandao wa X.
X kusema kweli walipambana.
Bwana mimi niliwapeni mfano.
Kwa hiyo ameshukuru, yeye ameishia kushukuru, lakini tulikubaliana tusubiri kidogo.
Sawa.
Tulisema tusubiri kidogo apone pone labda.
Lakini ando unakumbuka niliwapeni mfano hapo.
Na ulieleza vizuri story yote.
Kuna mtu alipanda ndege akaenda akatibiwa, alivyoshuka airport kabla hajaja magazeti yaliandika anakuja kupasua bomu, nchi itasimama.
Kweli.
Lakini yule bwana alivyoshuka kanyaga ardhi ya Tanzania kwanza alitokwa na machozi, haamini kama karudi yuko hai na anatembea.
Story ikabadilika.
Wale baada ya pale alienda kwao getini, waandishi wa habari walienda mara ya kwanza wakaambiwa hayupo, mara ya pili wakakuta tangazo mbwa mkali na tunauza barafu.
Bakalia pale.
Matangazo mawili yameyakuta. Mara ya tatu alikuja mwanasheria wake akasema bwana kaenda nje kutibiwa, akija ataongea. Nikaonekana taifa naangalia soka. From there
Mpaka leo.
Acha chumvi bana, maisha lazima yaendelee.
bana, kaka kutulia chumvi, kula portion yako.
Maisha nafanya nini? Maisha lazima yaendelee. Ile bibi yaendelee.
Maisha lazima.
Good morning. Habari za asubuhi.